Mambo vipi mtazamaji wa Mwananchi Digital? Jina langu ni Victoria Melkiadi. Karibu sana, tuko hapa kijiweni kwetu pamoja na mchambuzi wetu Amri Kiemba, na tutakuwa tunazungumzia mengi leo. Tuko based on mambo ya usajili na tutahakikisha kwamba tunapita engo zote, hakuna ambacho utakuwa unakimiss. Kama kuna tetesi, kuna mchezaji, kuna nini, tuko hapa kumdiscuss. Habari za kwako?
Nzuri. Namshukuru Mungu.
Naona umetulia.
Mtaji upo, tajiri kabisa.
Tajiri wa afya.
Tajiri wa afya, sio hela.
Kukobe.
Tajiri wa afya. Yeah.
Usajili unaendelea. Moja kati ya kitu ambacho sasa hivi ni muda wake, lakini pia mitandao ya kijamii inaendelea kuzizima na hizo stories za usajili, na timu zinaendelea kusajili, zingine zinashusha makocha, zingine wachezaji. Lakini kwa upande wa Yanga tukianza nao, kuna mchezaji mmoja anaitwa Célestin Ecua kutoka ASEC Mimosas, na alitajwa tajwa sana, lakini kitu ambacho kimekuwa cha tofauti hadi Instagram yake saizi imebadilishwa kabisa, kaeka Yanga Sports Club pale juu kabisa. Kwako ni mshambuliaji wa aina gani, lakini pia anakwenda kuwa na nafasi gani katika kikosi cha Yanga?
Ni mshambuliaji mzuri. Na bahati nzuri kwenye mchezo wa mpira eneo la ushambuliaji si eneo ambalo unaweza ukawa na mashaka kuwa na washambuliaji wawili watatu ambao wana daraja linafanana. Ni eneo ambalo mara nyingi kunahitajika kuwe na watu wengi wa daraja moja ili kuweza kuifanya timu iweze kufikia malengo, tofauti na golini ambapo anaweza kucheza kipa mmoja mechi 20 bila mwingine yoyote kuingia langoni. Lakini eneo la ushambuliaji kuna nafasi nyingi ambazo unaweza ukafix na mtu akacheza, lakini si nafasi ambayo mshambuliaji anaweza akacheza mechi 10 bila kupata athari yoyote, iwe ya kadi, iwe ya maumivu. Kwa hiyo ni eneo ambalo ili uweze kushindana unahitaji kuwa na watu wengi ambao daraja linafanana. Kwa mfano sasa hizi ukiangalia Yanga wana Mzize, lakini pia wako na Dube. Kwa hiyo kuongezeka kwa mshambuliaji mwingine unaona ni njia nzuri ya timu kujiimarisha, kwa sababu pia Mzize naye kulikuwa kuna rumors nyingi, anakwenda wapi, anafanya nini. Kuna timu nyingi zinamtaka, lakini mpaka sasa hivi unaona ni kama bado amebaki Yanga kwa sababu hakuna tena habari mpya. Kwa hiyo kuwa na washambuliaji watatu ambao wanaweza wakawa hawapishani kwa madaraja inaweza ikakusaidia kama timu kuweza kushindana. Kwa hiyo unaweza kuona Yanga wanachofanya ni kuongezea maeneo ambayo wanahisi wanahitajika kuongeza wachezaji, kwa sababu tayari wana msingi wa timu ambao wako nayo. Kwa hiyo kuongeza mshambuliaji ni eneo ambalo hata mimi nilikuwa nadhani Mzize na pamoja na Dube wanahitaji mshambuliaji mwingine ambaye atakuja kuwasaidia kupushi zaidi ya pale ambapo wao walifikisha timu.
Okay. Kwa hiyo ni sawa kwa timu kuwa na washambuliaji watatu ambao waliopita wenyewe walikuwa wako vizuri na anaingia pia yuko vizuri.
Washambuliaji watatu sio wengi kwa timu, kwa sababu eneo la ushambuliaji lina maeneo mengi wachezaji wanaweza wakacheza. Kwa mfano ukimwangalia Mzize anaweza kutokea pembeni, anaweza kuwa kama mshambuliaji kiongozi. Kwa hiyo yeye anampa mwalimu hizo option. Dube unaweza ukamuona yeye anacheza vizuri akiwa kama mshambuliaji kiongozi. Kwa hiyo ongezeko la mshambuliaji mwingine linaweza kuongeza sasa mapana kwa mwalimu pia, namna ambavyo anaweza akaifix team na kutumia, anaweza akaamua si kutumia washambuliaji wawili na siku nyingine akatumia wote watatu ndani ya kiwanja kulingana na uhitaji wa mechi. Kwa hiyo inamuongezea upana wa kikosi, lakini pia wachezaji ambao hawapishani sana. Yaani huna hofu pindi ambapo mchezaji mmoja anapokosekana. Ukiangalia mechi Yanga walicheza dhidi ya Simba nadhani ya mechi ya mwisho, Dube alicheza lakini akiwa anaumwa. Lakini unategemea kama ungekuwa kuna washambuliaji watatu, ina maana wawili wale ndio mechi ambayo ingekuwa inawahusu. Lakini lazimika Dube aanze kwa sababu ni mgonjwa, ili kama atashindwa basi aingie Mzize ambaye ni mzima, kuliko Mzize aanze alafu Dube mgonjwa akae nje, kitu ambacho hauna uhakika nacho. Kwa hiyo unaweza ikaongezea huo upana na wakawa na machaguo mengi kwenye eneo la ushambuliaji.
Nilikuwa napita mtaani na wakawa wanasema kuna sehemu kijiweni, wakawa wanazungumza kwamba ujio wa huyu Ecua kunaweza kukawa ndo saini nzuri kama Mzize ni kweli anaweza akawa anaondoka, huenda akaondoka, mfano tuseme anaweza kuwa mbadala mzuri wa Mzize.
Kwa kuangalia, unajua mwisho wa siku mchezo wa mpira ni mchezo ambao unaendana na kile ambacho unakifanya kwa wakati huo. Kwa kile ambacho Mzize amechakifanya, unaweza unampongeza Mzize, na huwezi kutarajia kama kuna mtu atakuja na kufanya kile ambacho amekifanya ambaye anatoka nje ya ligi ya kwetu, kwa sababu kuna vitu vingi anawezekana akakutana navyo vikawa sababu ya kuwa vikwazo kwake. Lakini kwa kile ambacho anakifanya na ukimwangalia mchezaji mwenyewe unaweza ukasema kama atajaliwa kuwa na ile fomu ambayo anakuwa nayo kama fomu yake bora, basi inaweza kuwa ni replacement nzuri kwa Mzize kama ataondoka. Lakini kama hataondoka, basi itakuwa ni ongezeko kwenye timu ambalo litatoa nafasi kubwa sasa kwa mwalimu kuwa na kutokuwa na hofu na kukosekana kwa mchezaji mmoja kati ya hao watatu.
Turudi kwa upande wa Simba sasa. Simba ina Steven Mukwala ambaye mwanzoni kama hakuanza vizuri lakini amemaliza vizuri. Na kulikuwa kuna tetesi hapa nyuma kwamba anadaiwa sio ataenda Kaizer na vitu kama hivyo. Lakini juzi tena ikazuka tena nyingine kwamba Mukwala anaendelea kubaki ndani ya kikosi cha Simba, ingawa Simba wenyewe hawajaliweka hilo wazi. Kwako Mukwala kuondoka Simba, unaonaje, ni muda sahihi? Lakini pia kusalia kwake kunaiongezea nini Simba?
Kwanza Simba iko kwenye kipindi chake cha kutengeneza timu. Kwa hiyo kuna ile mihimili ambayo ilipatikana kwenye msimu uliopita, bado wanapaswa kubaki nayo. Wanapaswa kulinda wale watu ambao walionekana muda wote wakivuja jasho kwa ajili ya timu na kufanikiwa kuipeleka timu kwenye nafasi ya pili kwenye ligi, lakini kucheza fainali ya shirikisho. Na Mukwala ni sehemu ya hao wachezaji ambao walishiriki. Kwa hiyo ukiona timu ambayo inajengwa alafu bado inaruhusu ile mihimili yao kuvunjwa, unaweza ukaona ujenzi wao kila wakati utakuwa unarudi na kuanza upya. Kwa hiyo kama timu, kama mimi kusikia kwamba bado Mukwala anaendelea kubaki, naona sasa ile vision ya kujenga timu bado ipo, kwa sababu unapaswa kuwa na wale wachezaji ili ujue wapi utaongezea na sio tena kuanza kusajili upya kama ambavyo walifanya kwa msimu uliopita. Inawezekana wakawa na imani kwa namna ambavyo walisajili msimu uliopita na mafanikio ambayo waliyapata, wakaona bana tunaweza kufanya tena kama vile, lakini ni mara chache sana kikosi kipya kama kile cha Simba kinaweza kuachieve vitu ambavyo wamefanya kwa msimu ulioisha. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani njia bora ya Simba kuendelea kujenga timu yao ni kujaribu kubakiza wale wachezaji ambao walikuwa ni muhimili kwenye mafanikio yao ya msimu. Na ukitaja muhimili huo ni Mukwala, kuangalia idadi ya mechi alizocheza, mabao aliyofunga, kwa mchango wake wa jumla kwenye klabu unaweza kuona ni mchango mkubwa, na ikiwa ni msimu wake wa kwanza tu. Na kwa mujibu wa Simba hawajaonesha kama wana mabadiliko kwenye benchi. Kwa kuwa benchi ni lile lile na atakwenda kulitumikia kwa msimu wa pili, inawezekana matarajio yakawa ni makubwa zaidi kwa kile ambacho Mukwala anaweza kuofa. Kwa hiyo ni jambo kubwa kama Simba watabakiza wachezaji wao mimili na Mukwala akiwa sehemu ya kikosi chao cha msimu unaokuja.
Kwa upande wako ni wachezaji gani? Simba imekuwa timu ambayo naweza nikasema imeongoza kwa kutoa thank you nyingi hapa mwanzoni. Kwa upande wako wewe, wachezaji gani ambao unatamani au unashauri waendelee kusalia Simba kama ulivyosema hapo mihimili?
Kwa wachezaji ambao wanaweza Simba kutumia kama uti wao wa mgongo kwa msimu unaokuja, kwanza ni wale wachezaji ambao walikuwa wanapata nafasi mara kwa mara kwa mwalimu, kwa sababu benchi halibadiliki. Kwa matumizi ya wachezaji yatakuwa ni yale yale, kwa maana kwamba zile operation ambazo wachezaji watakuwa wanazifanya ndani ya kiwanja. Kwa kwangu mimi nadhani golini bado wanapaswa kumbakisha Kamara, lakini sehemu yao ya ulinzi kushoto kulia wanapaswa kuendelea kubakisha wale wachezaji ambao walikuwa wanacheza, ambao ni Mohamed Hussein pamoja na Kapombe. Eneo lao la katikati Wanapaswa kubakiza walinzi wao katikati, na kama ni ongezeko basi aje mlinzi ambaye anaweza akawa kama kiongozi kwenye timu eneo lile la nyuma. Maana wote wanacheza lakini hamna kiongozi. Anacheza akicheza Hamza na Chamu hakuna kiongozi, akicheza Hamza na Shefondo hamna kiongozi, akicheza Shefondo na Chamu hamna kiongozi. Kwa hiyo wanahitaji mlinzi mmoja ambaye anaweza akaja kuwa kiongozi kwenye eneo lao lile la ulinzi. Lakini eneo la katikati unaona Kagoma bado anapaswa kusalia kama muhimili, lakini Ngoma ameondoka, na hizo ni sababu ambazo unaweza ukaziona kama ziko nje ya klabu, kwa maana kwamba unaweza nachohisi si kwamba Simba hawaoni kama Ngoma alipaswa kuendelea kubaki, lakini nadhani wameshindwana kwenye terms zao ambazo Ngoma tayari amesha kwenda kidogo, ametumia muda mwingi kwenye mchezo. Kwa klabu inavyomwangalia inamwangalia kama mtu ambaye anamaliza. Sasa kukubaliana kwenye namna ya kumaliza ndio huwa wakati mwingine inaleta shida na klabu huwa inamuondoa. Kwa hiyo kwa eneo la katikati Kagoma bado anaendelea kuwa muhimili, lakini eneo la ushambuliaji kama watafanikiwa kubakisha waliokuwepo Mpanzu, Kibu pamoja na Mukwala, nadhani timu yao inaweza ikawa na sehemu ya kuanzia, na hapo wanaweza kuona sasa sehemu gani ambazo wanajazia.
Okay, wapo ambao umewaongelea hapo wana mikataba na wengine mikataba yao inamalizika. Mmoja wapo ni Tshabalala. Mkataba wake umemalizika msimu uliopita hapo. Kwako Simba kumkosa Tshabalala inaweza ikawa na pengo kiasi gani, ukizingatia ni mchezaji ambaye ana uzoefu lakini pia ni mkongwe katika klabu ya Simba?
Ni pengo kwa sababu ya kutafuta mbadala. Unajua kazi kubwa ni kutafuta mchezaji ambaye atakuja kuofa size ya kile ambacho mlikuwa mnapata kutoka kwa mchezaji ambaye anaondoka. Kwa hiyo kwa timu ambayo bado inaendelea na ujenzi, tumeona Nouma amekuja, lakini bado alikuja na profile nzuri ukitazama, lakini amefika kwenye kuperform bado ameonekana hayuko level ya Mohamed Hussein. Kwa hiyo wanapaswa kuendelea kuongeza mkataba na Mohamed Hussein huku wakimwandaa mbadala ambaye anaweza kuja kuchukua nafasi yake, kwa sababu tayari Mohamed amecheza kwa muda mrefu kwa level hiyo. Kwa hiyo kuna wakati sasa wa kutarajia ni kwamba lini ataenda kushuka. Kwa wakati anaenda kushuka, klabu hiyo imeshajiandaa ni nani anaweza akawa mbadala. Kwa hiyo hata hiyo pressure ya kuwa na mchezaji ambaye anapaswa kuja moja kwa moja na kumtoa Mohamed isiwe kubwa sana, ila iwe ni mchezaji ambaye wanaweza wakawa wanabadilishana na kupishana nafasi. Amekuja Nouma, nadhani uhitaji kwa sababu pia ni mchezaji anatoka nje kuja tu kukaa benchi kwenye timu mpaka msimu unaisha, na matarajio ni kwamba anaweza akakaa tena na msimu ujao. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukaona kumekuwa na hayo makubaliano, lakini kama wanaweza kutafuta mbadala ambaye anaweza akawa ni kutoka ndani na akawa anajifunza kupitia Mohamed Hussein taratibu, inawezekana ikanini. Na kama wanasajili kutoka nje, basi aje mtu ambaye anaweza kuchallenge moja kwa moja na Mohamed Hussein. Kwa hiyo ni kwamba atakayekuwa yuko vizuri kwa wakati huu atapata nafasi ya kucheza, bila kusahau backup ya mzawa ambaye anaweza akawa kwenye eneo hilo. Kuna eneo hilo kukawa kuna Mohamed Hussein ambaye anaonekana muda wote anamaliza, lakini kuna mtu ambaye wanashindana naye kucheza, ila kuna mtu ambaye anaandaliwa kuja kuchukua nafasi ya Mohamed Hussein, kwa maana kwamba kuna siku tu atakosekana. Kwa hiyo mimi nadhani Simba bado wanaweza kukaa na Mohamed Hussein na kuona namna gani wanaweza wakaendelea kwenye msimu mmoja au miwili na ukuja, huku wakiendelea kujipanga na kutafuta mtu sahihi ambaye anaweza kuja kuibeba tena klabu kwa muda mrefu na si ingia toka ambazo zimekuwa zikiendelea.
Leo nilikuwa naangalia rekodi zake na nikaona katika mechi 30 za ligi Mohamed Hussein amecheza mechi 28 na ni mmoja kati ya wazao ambao wamewasumbua sana wageni. Unaweza ukasema tumsubirie msimu huu labda anaweza akalegea kidogo, lakini mwamba ndo amekaza zaidi. Kama anasalia na kama hayo yataendelea, uone kama wanaokuja wanazidi kupata wakati mgumu zaidi.
Hapana, kwa sababu ni mwanadamu. Mwanadamu anaenda na ukishafika mwisho kuna kinani cha kushuka, hususan mchezaji.
Yaani utaenda unafika hapa ndo mwisho wako. Ukishafika kwenye kilele cha mlima, unachoendea upande wa pili ni kushuka. Kukaa pale pale utakaa, lakini mwisho wa siku utachoka, utashuka. Kwa hiyo Mohamed Hussein kwanza unaweza ukampongeza kwa muda ambao ameutumia kukaa kwenye kilele cha mlima wa mafanikio kwa muda mrefu, lakini matarajio ni kwamba anashuka. Kama klabu inapaswa kujiandaa kwamba kuna wakati sasa Mohamed Hussein atashuka, nani anaweza kuja kubeba timu yetu kupitia eneo la kushoto kwa level ile ile ambayo tulikuwa tukiipata kwa Mohamed Hussein. Ndicho ambacho kinaweza kuwa saizi kinawasumbua kichwa. Yaani kichwa isumbuke kuwa aondoke aje mtu mwingine. Kichwa kisumbuke ni kwamba wakati atashuka ni nani atakuja kubeba hii bendera na kuhakikisha inapepea tena kwenye kilele cha ubora. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwanza kwa historia ambayo tayari yuko nayo na klabu, ni mtu ambaye wanapaswa kumbakisha kwa ajili ya wengine kuendelea kuchukua zile tamaduni za klabu kupitia wao ambao wamebaki ni wachache. Ukiangalia wachezaji ambao wamebaki pale wa muda mrefu ni wachache. Unaweza ukamwona yeye Mzamiru ambaye nafasi ya kucheza imekuwa finyu, Kapombe, ndio wachezaji ambao unaweza ukaona wamebaki kama nembo ya klabu na ambao wanajua vitu vingi na tamaduni za klabu kwenye michuano ya ndani na ya kimataifa.
Kipindi cha usajili tumeona mengi sana. Na unaona kabisa tetesi zinasema huyu anaenda Singida, mara unamwona Yanga, huyu anaenda Yanga, mara unamwona sijui Simba. Zimekuwepo hizo, na ukimuuliza mtu yoyote moja kati ya historia ambayo imepita miaka kama mitatu nyuma ya mambo haya ya usajili, atakukumbusha issue ya Fei. Fei bado amezidi kuwa story inapokuja hii misimu ya usajili, na msimu huu nako bado tetesi zinaendelea kuwa nyingi. Huenda akarudi alikotoka, huenda akaenda Wekundu wa Msimbazi. Katika timu hizi kubwa mbili unaiona nafasi ya Fei, ingawa bado ana mkataba wa mwaka mmoja na Azam.
Nafasi ya kucheza kwa nafasi ya kiungo, nafasi za kucheza zipo nyingi. Ukiangalia timu nyingi za hizo kubwa unazozitaja, eneo la kiungo lina takriban nafasi 3 kama sio 5, inategemea na siku mwalimu ataamua kutumia. Kwa hiyo unaona kuna nafasi 3 mpaka 5, huoni kwamba utachagua kikosi imara na Feisal atakaa nje. Kwa hiyo anaweza akaenda na akapata nafasi. Ni mchezaji mzuri. Na kuhusu kuondoka au kutokuondoka, yani mimi siku zote huwa naamini hakuna kizuizi kwa mchezaji kuondoka, hata kama ana mkataba bado akiamua kuondoka ataondoka, kwa sababu hakuna mkataba ambao hauvunjiki. Kwa kama ataamua anaweza kuondoka, lakini mpaka sasa hivi Feisal bado ni mchezaji wa Azam na hatujawasikia Azam wakisema wamepokea ofa kutoka sehemu yoyote, wala kusema labda mchezaji ameandika barua ya kuvunja mkataba, kwa maana kwamba vile vipengele ambavyo vinamruhusu kuondoka ikiwa watashindwana. Sababu mwisho wa siku ni makubaliano. Mkishindwana kwenye makubaliano lazima kuna mlango wa kutokea. Au hakuna kwamba ufunguo ndio umefungwa na mtu kameza au umetupwa baharini. Hapana, ufunguo huwa upo na ukigonga utafunguliwa utoke, lakini kwa taratibu ambazo zipo. Kwa hiyo mimi naamini bado miongoni mwa wachezaji wazawa ambao wana uwezo wa kuendelea kubishana na wageni wanaokuja, Feisal ni mmojawapo na anaweza kwenda timu yoyote hapa ndani na akapambania nafasi na akapata.
Ikitokea akarudi kwenye timu ambayo aliwahi kuondoka kama Yanga, unadhani ni uamuzi mzuri au ni uamuzi wa aina gani?
Mi nadhani uamuzi mzuri au mbaya inategemea na nyakati ambazo umeenda, lakini kwangu mimi sioni kama kitendo cha Feisal kuondoka Yanga kilikuwa ni cha chuki, bali ilikuwa ni kupambania maslahi yake. Kwa kama hayo maslahi unayapata, kuna shida gani ya wewe ukiamua kurudi na kucheza? Kwa mimi sioni kama ni shida. Ana hata wakati Feisal anagomea Yanga, sikuona mimi kama ni shida, kwa sababu niamini anachokipambania ni maslahi na si kwamba anaichukia timu. Anapambana kuhakikisha yeye anapata kile anachostahili. Kwa hiyo sio kibaya, kila mtu kwenye ofisi yake anapambania maslahi yake.
Japo yeye kwa sababu akipambana yanakuwa yanagusa hisia za watu wengi, kwa hiyo anakuwa anaonekana kama ni msaliti. Lakini bado mimi nadhani anaweza akawa amefanya chaguo sahihi tu kwa sababu ya michuano ambayo Yanga wanacheza, lakini ile nani ya klabu, yani ni klabu ambayo inatazamika na watu wengi, kwa hiyo inawezekana ikawa sehemu pia ya yeye kumfanya kutanua wigo wa kuonekana, na kama kuna deals zinaweza zikafanyika basi ikawa ni rahisi zaidi kuliko namna ambavyo amecheza kwa msimu uliopita Azam. Kama kile ambacho amekifanya angekuwa amekifanya Yanga, nadhani kingekuwa ni kikubwa zaidi kulingana na Yanga na ushindani wake wa michuano mingine mbali na ligi kuu. Kwa hiyo sio chaguo baya kwa sababu tu aliondoka, lakini pia ni chaguo sahihi kwa sababu kama mchezaji anahitaji zaidi kukuza brand yake kama mchezaji, Yanga inaweza ikamsaidia au kuweza kukua.
Wakati anacheza Yanga alikuwa anampa wakati mgumu Azizi, kwa sababu kocha alikuwa anamwanzisha yeye kwanza, then ndo anaweza akaingia sub Azizi. Wakati huu sasa kwa lile eneo ambalo la kiungo pale Yanga akienda atampa wakati mgumu Pacome
Ukiangalia eneo la mara nyingi Faisal anacheza kama kiungo ambaye anacheza nyuma ya mshambuliaji. Lakini ukiangalia Pacome ni kiungo ambaye ana enjoy zaidi akiwa anatokea kushoto. Kwa hiyo ni viungo wawili ambao wana karakta tofauti. Pacome ni dribbler wakati Faisal ni creator. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti ambavyo huwezi ukaona wakiwa wanashindana wao. Labda kama mwalimu atahitaji dribbler kutokea eneo la katikati ya kiwanja, itabidi amtumie Pacome kama mchezaji wa aina hiyo kama anataka kwa kutokea katikati. Lakini kama atatoka kutokea pembeni ambapo kutakuwa kuna ni matukio ya mmoja kwa mmoja tofauti na katikati watu ni wengi, ukidribble utabidi udribble watu zaidi ya watatu wanne ili uweze kufanikisha hilo jambo lako, tofauti na pembeni. Lakini Faisal yeye anaweza kutengeneza tu mazingira ya popote alipo, anaweza kupasia mtu na tukio likafanyika. Kwa hiyo sioni kama watakuwa ni washindani kama mwalimu atahitaji mbunifu kwenye eneo la katikati ya kiwanja. Kama atahitaji mtu ambaye anaweza kukokota na kuharibu utaratibu wa ujilinda wa timu pinzani, basi Pacome atakuwa na nafasi ya kucheza eneo hilo kama sio Faisal. Lakini bahati nzuri kwake Faisal anaweza kucheza pia kama kiungo wa kuzuia. Kwa hiyo unaweza ukamuona yeye anaweza kucheza kama anaweza kucheza namba 10, anaweza kucheza namba 8, lakini anaweza kutumika kama namba 6 kulingana na uhitaji wa timu. Kwa hiyo yeye ana uwanja mpana ambao anaweza akatafuta nafasi kwenye timu yoyote ambayo ataenda bila kuzingatia eneo moja tu ambalo amesajiliwa kwa ajili yake.
kiufalme chake.
Yeye ana option nyingi za kupata nafasi ndani ya kiwanja. Eneo tu ambalo simuoni kama anaweza akawa na bora zaidi ni eneo la pembeni ambalo anacheza Pacome, lakini pia Nzengeli anacheza eneo hilo. Ndio simuoni kama unaweza ukamfix akaenda kucheza kama mchezaji wa kushambulia kutokea pembeni.
Nafasi yake Yanga ipo.
Na sio Yanga tu, kwa timu zote za Tanzania Faisal ana nafasi. Yeah.
Tumekwisha kumsikia Amri Kiemba na amezungumzia mambo mengi, lakini amewataja mastaa wengi sana ambao msimu huu wamemaliza, msimu uliomalizika walimaliza wakiwa na rekodi nzuri, na kama kuna tetesi zozote ulikuwa una maswali nazo, basi yeye amekwisha kutoa majibu. Mimi ni Victoria Melkiadi, karibu sana. Hii ni Mwananchi Digital na nilikuwa na Amri Kiemba kijiweni kwetu hapa. Nyuma ya kamera ni Khatib Nyembe. Asante.